Jamila, unajua AFCON bado iko KBC, lakini ubaya inakwisha kesho. Sasa sijui mipango itakuwa vipi, lakini tunashukuru Mungu.
Yaisha kesho. Naam, kwa kila jambo.
Haya,
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kukaa nasi katika Dira ya Magwiji.
Bila shaka ni wale mapacha Jamila na Wanjiru.
Naam. Chuo cha Kitaifa cha Kiufundi cha Kisumu kimeimarisha uzinduzi wa mfumo wa utoaji wa mafunzo mawili kwa wakati mmoja ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira na pengo la ujuzi miongoni mwa vijana.
Msimamizi wa chuo hicho Catherine Kalonye alisema mfumo huo mpya utawezesha wanafunzi kutumia asilimia 70 ya muda wa kozi zao katika mafunzo ya kikazi, huku asilimia 30 ya muda wao wa masomo ukitumika kupokea masomo darasani katika taasisi hiyo.
Aidha, alitoa wito kwa vijana ambao wamekamilisha masomo yao ya kidato cha nne kusomea kozi za kiufundi katika taasisi mbali mbali za mafunzo ya kiufundi hapa nchini.
Getting a well-molded graduate, they need both the hard skills and the soft skills. We all know that hard skills will give you the job, but the soft skills will retain you on the job.
The students that we take for industry mentorship and attachment are from departments, especially academic departments, which include applied agriculture, electrical, mechanical engineering, automotive, also building and civil industries.